Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa tena. Tunaendelea na somo letu ambalo nilifundisha sehemu ya kwanza. Ilikuwa na kichwa kilikuwa inasema baraka yako imefichwa ndani ya matatizo. Nilianza na sehemu ya kwanza, nikagusia sehemu ya kwanza baadhi ya mambo kadha wa kadha, lakini leo nataka nisogee kidogo kwenye sehemu ya pili ya somo letu. Kumbuka, hii ni sehemu ya pili ya somo letu. Baraka yako imefichwa ndani ya matatizo. Tujaribu kuangalia watu kadhaa kwenye Biblia ambao walipitia kipindi kigumu ndipo Mungu akaonekana, na tutaangalia baadhi ya wachache. Tutaangalia, tugusia kidogo Ibrahim na wengine. Ngoja nianze namna hiyo hiyo. Kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura Samueli wa kwanza ile sura ya pili ule mstari wa 20 na sura ya pili mstari wa Samueli wa pili ile sura ya 22 ule mstari wa 7. Samueli wa pili ile sura ya 22 ule mstari wa 7. Biblia inasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ukisoma ule mstari wa 8 anasema, ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbinguni ikasukasuka na kutikisika, kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Sasa kwenye kitabu hiki ambacho nimeanza nacho siku ya leo cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 7 hasa, lakini nimesoma hadi mstari wa 8 ambayo inasema Daudi anasema katika shida yake alimuita Bwana, alimuita Mungu katika shida yake, ndipo Mungu akasikia sauti yake hekaluni mwake, kilio chake kikaingia masikioni mwake. Sasa utajiuliza swali, kwa nini Mungu anamsikiliza mtumishi wake wakati yuko kwenye shida? Hakumsikiliza Mungu wakati hakumsikiliza mtumishi wake akiwa haiko kwenye shida. Kwa hiyo tuangalie namna hii. Tuangalie tena kitabu hiki kama je, Mungu anaona mambo yanayofanyika duniani? Kama huyu Mungu nataka nijue kama anaona ile Zaburi ya 90. Kwa sababu haiwezekani huyu mtumishi au anamwomba Mungu, Mungu anamsikia wakati tayari yuko kwenye shida kubwa sana, amefika katikati ya matatizo, anamlilia Mungu, ndipo Mungu anamsikia. Kile kitabu cha Zaburi ya 90 ule mstari wa 6, nianze wa 6 au nikianza wa kwanza hadi wa 16 sio mbaya. Asema maana siku zetu, mstari wa 6 asema maana umetoeshwa kwa hasira yako na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeweka maovu yetu mbele yako, mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Umetoesha miaka yetu kama kite. Angalia pale chini. Angalia vizuri pale chini. Ule mstari wa 8 anasema umeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Sasa anajaribu kusoma huku Daudi anasema, Biblia inaniambia Daudi anasoma, anasema katika shida yake alimlilia Bwana, ndipo Bwana akasikia sauti yake, ndipo Bwana akapata hasira. Najiuliza swali, kwa nini Mungu akupata hasira kwa huyu Daudi wakati kabla hajawa kwenye shida, kabla hajazama kwenye shida? Kwa nini huyu Mungu alisikia sauti? Neno kusikia sauti maana yuko tayari kujibu. Kwa nini Mungu anakuja kumjibu Daudi akiwa kwenye shida? Kwa nini Mungu anaingia huyu mtu kwenye shida alafu ndipo Mungu anamshikia? Kwa nini alipokuwa anaomba kabla hajaingia kwenye shida Mungu akumsikia? Kwa nini alipoingia kwenye shida ndipo Mungu akamsikia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbele huko nitapata nafasi ya kuomba kwa ajili yako. Na Zaburi anasema, huyu Daudi anasema Zaburi hii inasema wazi kabisa kwamba siri zetu ziko mbele ya uso wake. Kwa hakuna asichokijua kwako Mungu. Katika tatizo ulilonalo anajua. Kabla hujaingia kwenye tatizo anajua. Kumbuka somo letu linasema baraka yako iko kwenye matatizo yako. Sasa ngoja jibu namna hii. Ukiangalia kwenye Biblia utaona vitu vingi sana. Lakini moja ya kitu utashangaa, Mungu alijifunua. Mungu aliwainua watumishi wake kwenye shida zao. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 ule mstari wa 10, kipindi cha Ibrahimu. Kipindi cha Ibrahimu, Abrahamu kukiwa na njaa kali sana. Ngoja tuangalie hapo. Mwanzo sura 12 nitasoma mstari wa 10, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 13. Biblia inaniambia hivi: basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Biblia inaniambia Ibrahimu kipindi chake. Tena ukisoma mapema Biblia inasema ni kipindi ambacho alikuwa ametoka kupokea baraka za Mungu. Anasema mpaka uende nchi ambayo nitakao kuonyesha na huko utakuwa baraka. Ukianza mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, anasema toka katika nchi ya baba yako na nchi ya ndugu zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Sasa mstari wa 10 unaeleza Ibrahimu alipotoka akaenda kwenye nchi ya Kanaani, na alipofika pale njaa ikawa nzito sana. Ukisoma kule juu inasema Mungu anasema atakubariki. Ngoja nisome mstari wa pili na wa tatu. Asema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, wewe nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Pale chini Biblia inasema Ibrahimu akaamua kwenda. Alikuwa na miaka 75 akaondoka. Lakini mstari wa 10 anasema kulikuwa na njaa nzito sana. Ibrahimu akakimbilia Misri. Najiuliza, kama angekuwa na kitu asingekimbilia Misri. Kama angekuwa na chakula cha kutosha asingekimbilia Misri. Kumbuka, nazungumzia vyanzo vya matatizo na matatizo. Nazungumzia matatizo namna baraka ilivyofichika ndani. Katika ile sura ya kwanza, ile sura ya 13 ule mstari wa kwanza na kuendelea na watatu, Biblia inasemaje? Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila kitu alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mwa mpaka Betheli. Kitabu cha kwanza kinanionyesha Ibrahimu asiye na kitu anayekimbia njaa. Mtu akiwa tajiri sana kiasi hivyo hawezi kukimbia njaa, watu watakimbilia kwake. Lakini Biblia inaniambia huyu Ibrahimu alikimbia kipindi cha njaa akaenda Misri. Sisemi kwamba ukimbie kwenye matatizo yako. Nasema katika matatizo yako kumbuka kuna baraka. Kila tatizo linalokuja kwako, sio kila tatizo linakuja kwa ajili ya kukuangamiza. Mengine ni fursa, mengine ni fursa. Yako matatizo Mungu anayaachilia ili wewe upate fursa. Yapo matatizo anaachilia ili uwe tajiri. Yako matatizo anaachilia kwenye ndoa, kwenye maisha yako ili iwe fursa kwako. Safari iliyopita niligusia ina matatizo tofauti ya ndoa na kadhalika na biashara, nikasema kuna vitu inawezekana nakimbilia kuvifanya na hivyo vitu vikawa sio kwa ajili yako. Naweza kuanzisha biashara ikawa na matatizo sana, lakini ndani ya biashara hiyo ndipo baraka alipoweka Mungu wako. Nilianza namna hiyo, lakini leo nimesogea mbele sehemu ya pili ya somo letu. Nasema kila matatizo yanayotokea, sio kila tatizo limekuja kukuua, sio kila tatizo limekuja kukumaliza. Kuna matatizo yanakuja kwako lengo la kukupeleka viwango vingine. Lengo lake sio kukuua, lengo lake wewe ujae. Kuna matatizo yanakuja. Ngoja jaribu namna hii. Tatizo hili lililokuja kipindi Kanaani na nchi yote.
Inawezekana lilikuja kwa namna alipoona Ibrahimu alikuwa anakimbia kwa sababu njaa ilikuwa nzito, maanake aliona hana chochote na njaa imekuwa nzito, akakimbia ili akahemee. Na inawezekana alimuuliza Bwana, asingeondoka. Ni kawaida ya Ibrahimu, asingeondoka bila kumuuliza Bwana, asingeenda bila Bwana. Biblia inaniambiaje? Anaambia alikimbia kwa sababu ya njaa. Ngoja niseme na mtu hapa. Aina ya tatizo linapokuja kwako, aina ya tatizo linaposimama kwako, aina ya tatizo lilivyokuja namna hiyo hiyo, lina mpango wa kukuinua kwa jinsi hiyo hiyo. Angalia Ibrahimu alikimbia njaa akaenda kujaza baraka. Kuna mtu anaona umasikini unamfuatilia kwenye maisha yake, kila anapoenda utafikiri umasikini, anasimama kwa umasikini. Kila anaposimama anashangaa kuna umasikini unainuka kuliko kawaida kama dhoruba. Ni tatizo, ni changamoto. Sikiliza, na wakati mwingine sio shetani anayeachilia, ni Mungu, ni Bwana, ni Mungu wako huyo huyo anayemwomba unayesema ni mwema, huyo huyo wema wake ndio huo umemfikisha hapa, ameachilia njaa. Kuna mwingine kwa kweli baraka yake ni pesa, mwingine ni mazao, mwingine kadha wa kadha, kila mmoja kwa sehemu yake Mungu aliyomwachilia. Lakini tatizo litapokuja kwa jinsi ya kukuinua lililobeba baraka yako, litakuja kwa mfumo huo huo wa baraka yako ilivyo. Haleluya! Sio kama umenielewa. Kama Ibrahimu alikuwa na shida na njaa, na Mungu amesema atambariki. Angalia kilichotokea, ilikuja njaa. Nasema usiogope kwa sababu ya shaka hilo ulionalo. Kile unachokiona, kile unachokiona, kile unachokiogopa, ile tatizo unaloliona, ndimo baraka yako imo. Ngoja niende na wewe taratibu, nisiende haraka. Kwa nini? Unaweza ukajiuliza, kwa nini hata Mungu anaweza akainua tatizo ili afiche baraka ndani yako? Namba moja, shida huleta shida huleta unyenyekevu kwa watu. Kunyenyekevu namna hii. Kila shida inapotokea kwa mtu, mtu anaanza kuwa mnyenyekevu. Watu wengi sana wana viburi kwa sababu wanazo, hawana shida, hawana matatizo. Kama Mungu anahitaji kukuinua, ni lazima atafute unyenyekevu ndani yako. Kile kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya 5 ule mstari wa 6 hasa mstari wa 7, hasa mstari wa 7. Biblia inasemaje? Inasema hivi, mstari wa 6 inasema hivi: basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu, mambo yenu. Basi nyenyekeni, maana yatosha. Ngoja nijaribu namna hii. Shida kwa mtu inaleta unyenyekevu. Mungu anaweza kukuachilia kwenye shida. Mungu anaweza kukusukuma kwenye shida. Lengo lake sio kukumaliza. Lengo lake ni kuhakikisha wewe unaweza kunyenyekea. Sasa Mungu, kama sitaki kunyenyekea kuna shida gani? Angalia. Mtu asiye mnyenyekevu huwa hapendi kusikia. Mtu asiyekuwa mnyenyekevu hataki kutii. Mtu asiyekuwa mnyenyekevu sio mtoaji. Mtu asiyekuwa na unyenyekevu, huyu mtu asiye na mnyenyekevu hana utu ndani yake, hana utu ndani yake, ana unyama ndani yake.
Sasa hivi vitu vyote vinne nilivyotaja na vingine vingi na vingine vingi, vingine nitaongezea mwenyewe. Kama mtu huyu atabeba mafanikio akakosa unyenyekevu, akawa na tabia hizi, sio wa kusikiliza, sio wa kusaidia watu, sio mtoaji, akapoteza hivi vyote, hana utu ndani yake. Huyu mtu hawezi kuwapenda watu. Huyu mtu hana ubinadamu, utu, ubinadamu ndani yake. Unafikiri nini? Ngoja jaribu namna hii, maanake baraka ambayo Mungu ataachilia kwake, hiyo baraka itakuwa ni sehemu ya ni fimbo ya wengine, itakuwa ni sehemu ya kuangamiza wengine. Haleluya! Ni sehemu ya kuwaua wengine. Hiyo baraka inakuwa ni fimbo. Kuna hapo watu wafanyakazi wanaomba huyu mtu sio afe lini. Wameacha kuomba kwa Mungu ili aishi, wanaomba afe. Anaomba bosi afe, anaomba huyu mtu, huyu bosi wake afe, anaomba huyu kiongozi wa kampuni afe, anaomba meneja afe, anaomba mzazi wake afe, kwa sababu fedha zake zimekuwa fimbo kwenye familia, imekuwa fimbo. Na ndio maana Mungu anaachilia namna hii, unyenyekevu ukija ili akukweze. Kwa hiyo Mungu ni kanuni yake, hawezi kukuinua mpaka umenyenyekea. Kwa hiyo pale unaweza ukashangaa unaposema nahitaji, analeta tatizo hizo sana uhitaji wako. Kwa hiyo unakuta kama analeta hofu yako yenyewe hiyo hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili awakweze kwa wakati wake. Kwa nini Mungu analeta matatizo? Kwa nini anaweka baraka yako kwenye matatizo? Pointi namba 2. Tatizo. Tatizo hutukumbusha Mungu. Hutukumbusha Mungu. Watu wengi wanapofika kwenye matatizo makubwa, ameenda kwa wataalamu imeshindikana, ameenda kwa waganga imeshindikana, ameomba ushauri imeshindikana, ametumia akili zake na hekima zake imeshindikana, ametumia hekima za wengine imeshindikana. Ghafla kati kati ya matatizo yanapokuwa ya moto, anaanza kukumbuka yuko Mungu mbinguni. Angalia, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Tatizo linakukumbusha habari za Mungu, linakukumbusha kwamba yuko Mungu. Inawezekana uliingia kwenye tatizo likata tamaa, lakini unapofika mahali unakuta tatizo limekuwa moto, limekuwa lishikiki, linaendelea kukusogeza kwenye mauti. Unaona kifo kinakaribia, unaona jambo limeendelea kukubana, kila mahali unasikia maumivu. Sikiliza, linakusogeza kwa Mungu. Ghafla akili itarudi, hata kama network zilikata zitarejea. Ghafla unaanza kumkumbuka Mungu. Kumbe nimesahau, nimeenda usiku, nimeenda kule, nimeenda kule, nimeenda kwa wachambuzi kule, nimeenda niposumbuliwa na uchumi, madeni yaliponisumbua, nimeenda kutafuta namna kulipa, nimeshindikana, nimeenda kutafuta namna kukopa, nimefika mahali sikopesheki tena, nimeenda namna ambayo kutafuta wataalamu wa hesabu, amesema hapa mahali hapawezekani, wewe hili jambo lazima ufike mahali, lazima upate matatizo hata kiakili ya kisaikolojia, lipofikia ni kubwa sana, ili hauwezi kusogea. Unaenda kwa ndugu, ndugu anakusukuma pembeni, unaenda kila mahali, unashangaa umefika mahali umekwama kiuchumi kabisa kabisa. Ghafla unakumbuka yuko Mungu asiyeshindwa. Ngoja nijaribu namna hii. Ukikumbuka yuko Mungu asiyeshindwa, utakumbuka na ibada. Utakumbuka kwamba Mungu huwa anasema. Ghafla utasikia ndani yako maombi yamebadilika. Unaanza kusema Mungu. Baada ya Mungu nilinde, unaanza kusema Mungu sema nami. Kuna wakati mwingine matatizo yanatukumbusha habari za Mungu, yanatukumbusha uwezo wa Mungu, yanatukumbusha Mungu anavyotenda kazi. Ghafla hata kama ulikuwa usome Biblia unashangaa umekumbuka Biblia. Mara umeikumbuka Biblia. Unaikumbuka tu, unaikumbuka tu, unaikumbuka. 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 Tusimeanza kwa katika shida yangu nalimlilia Bwana. Bwana katikati kati ya shida nzito Mungu akaituka. Na ndio maana kuna watu wanasubiri Mungu aitike wakiwa na matatizo madogo madogo. Hapana, kama hilo jambo anataka kukuinua, anahakikisha umefika kwenye kilindi cha tatizo.
Anahakikisha umefika mahali unasema hapana, hapa nimekwama, hapa ninaisha, hapa ninakufa, hapa sijui nini, hapa sijui kile. Unajua Mungu hapa, umefika mahali umesahau hata ndugu zako, unaona kabisa ndugu zako umewachukia, unafika umebaki peke yako na Mungu wako. Hapo ndipo Mungu anaanza kusema na wewe. Hapo ndipo Mungu anasema nimekasirika, nimekukumbuka mwanangu. Sikiliza, anataka umkumbuke. Sikiliza, usifikiri rahisi utasema mbona Mungu, naweza nikaambia Mungu anikumbuke mapema, nitamkumbuka Mungu mapema, nitamkumbuka Mungu mapema. Unaweza ukamkumbuka, lakini ukiwa kwenye raha mwanadamu akiwa kwenye raha si mtiifu, sio mtu wa kumsikiliza wala sio mchaji. Ngoja, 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 twende kidogo, twende kidogo. Ile Mwanzo sura ya 20 na ngapi? 28. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 16 hadi ule wa 22. Yakobo akaamka katika usingizi wake, anakimbia baba yake kule, amekimbia ndugu yake anataka kumuua kule. Esau akakimbilia kwa Labani sasa na mama yake alivyomwambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, nayo ni ndipo lango la mbinguni. Mstari wa 18, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kulisimamisha na kulitia mafuta yake juu yake, akaitolea sadaka. Akalitia jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Mstari wa 20, Yakobo akaweka nadhiri. Nitaka uone kwenye nadhiri. Akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jina na jiwe hili nililosimamisha katika nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Hapa alisema namna hii, utakuwa Mungu wangu. Lakini ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana kwake. Utasema kwa nini ilikuwa ngumu? Kwa sababu hakufanya hivyo. Hakufanya hivyo. Kwa miaka aliyokaa kwa Labani hakutoa fungu la 10, hakufanya ibada, hakujenga madhabahu ya Bwana. Hakufanya hivyo. Baada ya kupata mali zake zote anarudi nyumbani. Twende tuangalie kitabu cha Mwanzo ile sura ya 32. Maana kuna watu wanajitahidi, Mungu ukinibariki mimi, ukinipa pesa, Mungu nitakutoa sehemu ya 10, nitakuabudu Mungu, nitolee nikatoe sadaka. Hapana, Mungu anataka kupeleka kwenye kilindi cha shida mpaka utie akili upate fahamu, mpaka uone shida inavyouma. Kama ni pesa nakuta mahali hata ukishika mia utafikiri umeshika laki. Ulikuwa unashindwa kupiga bajeti kwenye 10,000 na shangaa unaweza kupiga bajeti kwenye 1,000. Haleluya. Angalia ule mstari wa 32. Angalia ile Mwanzo sura ya 32 mstari wa kwanza. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu akakutana naye. Naye Yakobo alipoona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau ndugu yake. Sasa ukiendelea kuangalia huku mbele utaona Yakobo akijenga na madhabahu kule mbele, akikumbuka na sadaka zake. Kwa nini Mungu alimfuata? Kwa nini jeshi la Bwana lifuata? Kumbuka, hakuwa mtiifu. Hata wewe unayesema Mungu nibariki, nitatoa kile, Mungu nibariki, toa kwanza usicho nacho kwanza. Kama huwezi kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu, utatoa pesa wewe? Sema Mungu ukinipa pesa nitatoa, wakati muda wenyewe huwezi kutoa kwa Mungu. Muda wa kuomba wenyewe una. Niko busy, niko busy, niko busy, niko busy, niko busy. Jambo la tatu, jambo la tatu. Kwa nini Mungu anaachilia baraka kwenye shida? Mungu anaficha Baraka kwenye matatizo. Maumivu hujenga msingi. Maumivu hujenga msingi au uvumilivu na thamani. Kila mafanikio unayoyaona kwa mtu, ngoja niseme na wewe vizuri, kuna msingi wa matatizo, msingi wa namna uvumilivu, namna ustahimilivu alionao. Kuna msingi uliotokana na maumivu. Yale maumivu uliyoyapata ukiwa una hela, ukipata hela utatunza vizuri, utakuwa na adabu, utakuwa na heshima. Mtu akisema ana hela, hana hela, unasikia kwenye moyo kama kuna kitu cha unakumbuka. Mtu akisema twende disco, twende tukapoteze, twende, wanawake asema vijora sasa hivi, akatafute vitu ambavyo visivyo vya maana, twende tukaponde raha, unasikia kule ndani sha, unakumbuka ulipokuwa huna hela, maisha yaliyopita. Usione matajiri wengi leo wana hata mia kubali ipotee. Nisikilize, kuna mahali alipita, kuna mahali alipita na Mungu akamfikisha hapo. Anaheshimu wenye shida, anaheshimu hela, anaheshimu. Kwa kama hakuna msingi wa maumivu ndani, mafanikio yakija hayana msingi. Nyumba isiyo na msingi lazima ivunjike, mafanikio yasiyo na msingi lazima yaharibike. Kwa kama Mungu atakusaidia wewe kufika hapo, umekuta unapita kwenye moto, unapita kwenye matatizo, Mungu anataka kukuinua. Vumilia, endelea, usimkatae Mungu. Kumbuka haya misingi mitatu, kumbuka. Ukiwa umepita kwenye maumivu makali unakuwa mvumilivu sana. Watu wengi sio wavumilivu. Kumbuka, haraka na hasira ni vitu ambavyo vinamkosesha mtu. Kiburi kinakupeleka chini, unyenyekevu unakupeleka juu. Utaheshimu ndogo na kubwa, utaheshimu mafanikio madogo na makubwa, kwa sababu utajua kabisa, utakuwa unaiogopa siku ambayo utakuwa huna hela, utakuwa unaogopa siku ambayo huna mafanikio. Ndio maana Mungu anakupeleka kule chini. Ataposema na wewe nitolee, utatoa. Anaposema mimi ni Mungu wako, unanyenyekea, kwa sababu najua pasipo Mungu nisingefika hapa. Unakumbuka alikokutoa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kama wengi ningetamani kukushia wewe, lakini nataka niseme na wewe kwa jinsi hii. Wapo watu wengi sana wanatamani kuvuka kiuchumi. Wapo watu wengi wanataka kufanikiwa. Mimi sijui nataka mafanikio gani kwa Mungu, lakini Mungu atakuletea kwenye kile kile, ataleta tatizo linalofanana kile kile. Usiseme ndugu yangu ananiomba hela tu wakati mimi sina hela. Hiyo ni changamoto ya kwako. Pambana. Hiyo ni sehemu ya kwako, pigana. Usipovuka hapo, usipomjua Mungu hapo, huwezi kufanikiwa. Watu wengi, hebu nisikilize, watu wengi sana wakiwa kwenye matatizo wanakazana kupambana na matatizo, wanamsahau Mungu wao. Na ndio maana matatizo hata yakiwa makubwa, wamezama ndani ya matatizo, Mungu hasemi, kwa sababu wamekata tamaa habari ya Mungu wao. Linapoinuka tatizo, kumbuka Mungu wa kwanza. Haijalishi hata jibu, lakini ni wa kwanza kwako. Haijaribu muomba sana, unaona kama asikii, inawezekana ametulia tu, anataka kutazama uvumilivu wako. Mungu wako wa kwanza. Haijalishi kuna watu wameinuka kukatisha tamaa, hata wa kiroho uliofikiria wa kiroho, hata mchungaji wako, hata nabii wako, askofu wako, mwinjilisti amekukatia tamaa, umetenda dhambi si nini, unaona juu hujatenda dhambi, endelea na Mungu wako, usiache. Haleluya, usiache, endelea, endelea, endelea kusema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana atafanya njia pasipo na njia. Oh, endelea kuomba, sema Mungu ni mwema. Usimchukie Mungu ukiwa kwenye matatizo, mpende Mungu. Kwani ulipookoka ulijua matatizo yako? Lazima ufike hapo. Haleluya. Ndio maana ukiangalia, nisoma haraka vitabu viwili niende kumalizia, alafu nipame na wewe. Samueli wa kwanza ile sura ya 6 ya 16, Samueli wa kwanza sura ya 14.
Samueli wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 6 na wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 14 ule mstari wa 10 na wa 6 hadi wa 11. Wa 11. Utakuta kuna kitu anazungumzia pale. Anasema wa 6 hadi wa 11, anasema hivi: basi Yonathani huyu ni mtoto wa mfalme Sauli aliyetawala kipindi cha zamani huko Israeli. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyechukua silaha zake, haya na twende tukavukie ngomeni hawa walio wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumshinda Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutamvukia watu hawa na kulijidhihirisha kwao, nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi hapa, ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu. Mwingine hajasikia. Nasema hivi, ukisoma kitabu ni wana Israeli walikuwa kwenye vita na Wafilisti. Mfalme na watu wake wamekaa mbali kwa sababu hawakuwa na mapanga wala nini, hali ilikuwa ngumu sana. Soma kitabu chote wewe kwa muda wako. Hii sura ya 14 yote Samueli wa kwanza. Lakini watu wawili tu, yaani Jonathan na silaha yake na mfanyakazi wake anambebea silaha, maana ilikuwa silaha moja. Aliipandia jeshi na akasema, ikiwa Mungu atatuokoa sawa, ikiwa atatuokoa basi tutapusha. Akatengeneza ishara Mungu. Usiache kumtumaini Mungu kwenye shida yako. Watu wengine wanafika kwenye shida zao ndio inakuwa kipindi cha kutenda dhambi. Wewe usitende dhambi. Mabinti ndio wanajiuza. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Endelea kumtumaini Mungu. Endelea kumtafuta Mungu. Endelea kumkimbilia Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwabudu Mungu. Hata ukisoma kitabu cha Marko ile sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 9, watu walikaa siku tatu na Yesu. Yesu anasema hawa watu wamekaa siku tatu, nikiwaga enda watakufa, hawajala kitu. Haleluya. Ngoja nikutie Mungu katika moyo, katika shida yako ya Mungu yupo. Lakini Mungu kuna kitu anataka, anataka uvumilivu kwako. Anataka msingi wa mafanikio unayejengwa kabla mafanikio hayapo. Huwezi kupanga tofali ndio hata kujenga msingi chini, ni lazima msingi wa kwanza. Haleluya. Hata wewe msingi wa kwanza huu. Huu msingi wewe wa kwanza kwako. Wewe wa kwanza. Ngoja nikupe ufunuo kidogo Mungu aliyosema nami. Mungu anawafundisha watu uchumi wakiwa hawana uchumi. Hafundishi watu uchumi wakiwa hawana uchumi. Yaani anawafundisha habari za utoaji na habari ya unyenyekevu wakiwa hawana hela. Wakiwa na hela hawafundishi. Anawaambia cha kufanya. Unajua kwa nini anaposema toa unasema unajua Mungu ina majukumu mengi? Ni kwa sababu hujajua kwamba hata hizo hizo nazo ni za Mungu. Haleluya. Ngoja niombe na wewe. Kama una shida yoyote muda huu, wewe amini tu Mungu atakufanya. Umefika umekwama, kata tamaa leo, inuka tena kwa jina la Yesu. Baba yangu asante. Naomba kwa ajili ya mtazamaji huu na msikilizaji huu kwa jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu na neema yako. Mkono wako wenye uwezo na nguvu zako kwa ajili yake. E Mungu, nakusihi Mungu, kamfufue imani yake iliyokufa. Kamfanye kuwa mnyenyekevu. Kamfanye kukumbuka wewe Bwana. Katika shida yake ajue upo, ajue hujamwacha. Roho Mtakatifu Yesu ajue hujamwacha, upo pamoja naye. E Mungu, nakusihi kajifunue, kamguse, kampe tumaini jipya. Kasema naye kwa njia ya neno, kasema naye kwa njia ya ndoto, kasema kwa njia mbalimbali kwamba uko pamoja naye, kwamba anahitaji kupita kwenye moto ili apate heshima, ili mafanikio yawe heshima, lazima apite mahali, lazima apite mahali. Neema yako e Bwana juu yake, na amuru e Bwana, hata huyo anayeumwa awe mzima tangu sasa. Huyo ambaye anapata shida mbalimbali, na amuru kwa jina la Yesu, kila kicho mpango wa shetani juu yake, kila kicho mpango wa madhabahu za kipepo juu yake, nasambaratisha kwa jina la Yesu, nasambaratisha kwa damu ya Yesu, Sambaratisha kwa jina la Yesu, naamuru uzima wako ndani yake, naachilia neema, neema na uponyaji, naachilia neema na uzima wako, naachilia neema na uzima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, awe mzima tangu sasa hata milele kwa damu ya Yesu. Naachia neema na kibali juu yake Mungu, kamlinda anapotoka. E Bwana, kama biashara yake, uchumi wake ni adui anayeshambulia, natosha huo uharibifu e Mungu, maana sio kila uharibifu, sio kila matatizo ni Mungu anayesababisha, mengine ni shetani. Naondoa kila pando asiyopanda Baba wa mbinguni ndani ya maisha yake, ndani ya uchumi wake, ndani ya mafanikio yake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kwa moto, nafumua kwa damu ya Yesu, nalipua kwa moto, naamuru wokovu na uzima kwa jina la Yesu, awe mzima, uchumi wake uponyeke tangu sasa, baraka zake zirejee. Nasambaratisha mapepo, majini na mizimu na kila minyamkera, kila vikina uchumi ulete, na vilipua kwa moto, na vilipua kwa moto, na vilipua kwa moto, vilipuke kila vibuyu, kila chote cha adui kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naamuru tangu sasa ufanikiwe, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki.